Viongozi wote hasa kuanzia ngazi ya taifa kuweka tofauti zao kando na kufanya kazi kwa ajili ya watu wa Meru. Gavana Kawira aliongeza kuwa siasa zinazoendelea zinasukuma ajenda ya maendeleo ya kaunti nyuma, akisema kuchafua jina la mtu hakutosaidia mtu yoyote.
Tuko katika vita moja, na vita yetu ambayo nataka kila kiongozi ashikilie na anze hiyo vita ni vita ya kupigana na umaskini. Hizi vita zingine zote ni za bure. Kuharibiana majina ni kwa bure, kusukumana hapa na hapa ni kwa bure. Tuko na opportunity ambayo Mungu ametupatia ya kupigana vita vya umaskini huku mashinani na kwingine ambapo kuko katika Meru yetu. Naomba tuweke hizo silaha zingine zote down, tuanze vita ya kupigana na umaskini. Kupeleka watoto wetu shule, tumepigana na umaskini. Kupatia vikundi pesa, tumepigana na umaskini. Kuhakikisha hospitali zina dawa, tumepigana na umaskini. That is the kind of battle I want every leader to engage. Haya maneno mengine ni ya bure, ya kupoteza muda kwa viongozi wetu wote. Na mbio ambaye nataka tuanze kushindana, na nimeanza hapo awali, tushindane mbio ya maendeleo. Kila mtu amepewa ofisi yake. Wewe kama CS umepewa ofisi yako. Kama PS umepewa ofisi yako. Kama mjumbe umepewa ofisi yako. Mimi kama gavana nimepewa ofisi yangu. Na kama MCA amepewa pia ofisi yake. Tushindane kimaendeleo. Vita ni vya bure. Wananchi hawataki vita. Wananchi wanataka maendeleo. Wananchi hawataki schemes za bure. Wananchi wanataka maendeleo. Hizo zingine mnasikia hapa na pale ni siasa na itapita. Itapita tu. Ya impeachment ilipita, ya matusi ilipita, na hata hii ambayo iko Meru itapita. Na justice kwa kila mmoja wetu. Hata mwananchi anataka justice. Na justice ya mwananchi ni maendeleo. Na ndio sisi tumepewa hiyo nafasi tuwafanyie kazi.
Huku uchunguzi wa mauaji tata ya wanadada kuuawa kwenye vyumba vya kukodi almaarufu Airbnb, wadau katika sekta ya utalii wameitaka serikali kupitia Wizara ya Utalii kudhibiti utendakazi wa nyumba za Airbnb ili kuhakikisha usalama wa watalii na